Luhaga Mpina, mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ameonekana kuunga mkono kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe. Kauli ambayo Mbowe aliitoa alikuwa akieleza kwamba wanataka Scotland Yard kutoka UK ndiyo wafanye uchunguzi wa mauaji na utekaji ambao umekuwa ukiripotiwa kwa siku za hivi karibuni. Nikinukuu kauli ambayo aliitoa Freeman Aikaeli Mbowe, alieleza kwa kusema hivi: tumekaa kama viongozi, tumeshauriana kwa kina kama kweli tume ya kimahakama ya kijaji kwa mazingira ya nchi yetu ilivyo, kwa namna tulivyoliona Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linapuuza utekaji, kwa namna ambavyo tumeiona Mahakama Kuu inapuuza utekaji, hivi kweli hiyo rai ya kumtaka rais aunde tume huru ya kimahakama na watu wenyewe ni hao hao wa mifumo, tutakuwa salama? Mbowe alihoji, akiendelea kwa kusema, sasa baada ya mashauriano ya viongozi wa ngazi zote hizi tumekubaliana watu pekee ambao tuna imani wanaweza kuja kufanya uchunguzi wa haki katika nchi yetu iwe lazima ni chombo cha kimataifa cha uchunguzi, na kipekee tumependekeza chombo kinachoitwa Scotland Yard kutoka jeshi la polisi la Uingereza kuja kufanya uchunguzi huu. Mbowe alieleza hayo Septemba 11 ya mwaka 2024 makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo kupitia ukurasa wa mtandao wa X zamani Twitter, Luhaga Mpina aliandika ujumbe uliosomeka hivi: naungana na Mbowe kwenye hili, uchunguzi wa watu wote waliotekwa, kuteswa na kuuawa ufanywe na chombo huru na cha nje. Tunaheshimu agizo la Mheshimiwa Rais la kuunda tume ya uchunguzi kufuatia matukio haya, lakini ni dhahiri majibu ya uchunguzi wao hayatokata kiu ya haki ya Watanzania. Hicho ndo kitu ambacho Luhaga Mpina alikiandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X zamani Twitter, ambapo
Yenu wote, kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais kwamba ameagiza vyombo vyake vya ulinzi na usalama vimpatie ripoti haraka iwezekanavyo. Nilikataa na naomba ninyi vile vile muikatae. Mnaikubali, mnaikataa? Tulieni, tulieni, tulieni. Nilisema msibani Tanga. Nilisema msibani Tanga tumechoka kulia na kuzika. Na nikasema watuhumiwa namba moja kwenye upotevu, utekaji na uuaji huu ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nikasema Rais aunde tume ya kimahakama ya kijaji kufanya uchunguzi wa jambo hili na vile vile kupatiwa ushahidi kwa sisi wengine ambao yawezekana tuna taarifa moja au nyingine, angalau sio vile vyombo vya ulinzi na usalama. Tumekaa kama viongozi, tumeshauriana kwa kina kama kweli tume ya kimahakama ya kijaji kwa mazingira ya nchi yetu ilivyo, kwa namna tulivyoliona Bunge la Jamhuri ya Muungano linapuuza utekaji, kwa namna ambavyo tumeiona Mahakama Kuu inapuuza utekaji, hivi kweli hata hiyo rai ya kumtaka rais aunde tume huru ya kimahakama, watu wenyewe ni hao hao wa mifumo, tutakuwa salama? Sasa baada ya mashauriano na viongozi wote katika ngazi zote hizi, tumekubaliana watu pekee ambao tuna imani wanaweza kuja kufanya uchunguzi wa haki katika nchi yetu iwe lazima ni chombo cha kimataifa cha uchunguzi, na kipekee tumependekeza chombo kinachoitwa Scotland Yard kutoka jeshi la polisi la Uingereza kuja kufanya uchunguzi huu. Peoples, Ya chama na wanachama inakwenda hatua moja kutaka sasa Scotland Yard ije ichunguze matukio mbalimbali ya utesaji, upigaji watu risasi, uumizaji na uuaji wa watu. Kwa kipindi cha miaka miwili kuna watu zaidi ya 250 wamepotea, wametekwa, wameuawa kinyemela na hawajulikani. Kuna matukio mengi, sio ya hawa watano tu. Tunataka Scotland Yard waje wafanye judicial killings in Tanzania investigation. Tunakubaliana ndugu wanachadema? La tatu, tunaomba utulivu tafadhali. Jambo la tatu, tunataka uwajibikaji wa viongozi wafuatao. Na hawa wanawajibika kwa sababu wana dhamana ya kusimamia na kuulinda uhai wa Watanzania wenzetu walio wanachadema na wasio wanachadema. Tunataka uwajibikaji wa kujiuzulu moja kwa moja wa mambo ya nchi wa mambo ya nchi wa ndani ya nchi, ambaye ndio waziri mwenye dhamana ya jeshi la polisi. Tunataka uwajibikaji wa kujiuzulu mara moja kwa kamanda mkuu wa polisi IGP. Tunataka kujiuzulu, huyu kwa jina lake anaitwa Camillus Wambura, waziri ni Masauni. Tunataka kujiuzulu moja kwa moja kwa kamishna mkuu wa kitengo cha upelelezi wa taifa DCI anayeitwa Kingai. Tunataka kujiuzulu moja kwa moja kwa mkurugenzi wa usalama wa ndugu wanachama na ndugu wa Tanzania. Hawa wanajiuzulu moja kwa moja kwa sababu ya kushindwa kusimamia idara nyeti wanazozitegemea na kugeuza idara hizi kuwa ni sehemu ya uenezi wa Chama cha Mapinduzi na kukilinda Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu Scotland Yard watakuja kufanya uchunguzi usio na mkono wa kisiasa za ndani. Hawa Scotland Yard watabaini wahusika wote ambao ndio waliosimamia operation hii. Hao nao tutataka basi baada ya hapo wafikishwe kwenye vyombo vya kisheria na wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria za nchi. Kisiasa, na ni vyema mkasikia, Bunge la Tanzania mwaka jana katika mabadiliko ya sheria ya usalama wa taifa ilipeleka usimamizi wa idara ya usalama wa taifa moja kwa moja Ikulu kusimamiwa na rais. Na sheria ile ilitoa kwa mara ya kwanza haki ya watu wa usalama wa taifa kukamata watu, kuwaweka kizuizini bila kueleza mahali popote wala bila kushtakiwa. Sheria hii iliyopitishwa, rais aliipitisha na akajimilikisha mamlaka ya usalama wa taifa. Sasa mimi kwa niaba ya Wanachadema na vikao vyangu tuna declare mtu wa kwanza kuwajibishwa katika masuala haya ni Rais Samia Suluhu Hassan. Na sisi tunasema Tunaanza moja kwa moja kampeni inayoitwa Samia Must. Samia Must Go. Hiyo ndio rai yetu.
Anaingia mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa chama akiongozana na wajumbe wa kamati kuu.
Asante. Asante, asante Dar Oh! Oh! Asante Dar es Salaam. Poleni. Na poleni sana. Sasa ni wakati sasa wa kuelezana mambo magumu. Sawa sawa? Wa kuelezana mambo magumu. Kwa sababu tunapelekwa mahali ambapo nilikuwa nasema kwamba tunapelekwa mahali ambapo tusipofanya maamuzi magumu kuhusu hali yetu kama chama, hali yetu kama wanachama, kama viongozi, kama wanachama na kama wananchi binadamu wanaostahili kuishi, tusipofanya maamuzi magumu, mambo yetu yatakuwa mabaya sana. Ni mabaya tayari, yatakuwa mabaya zaidi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uje utuongoze na haya ambayo tunahitaji.
Kikao chetu kimetambua kwamba kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, kamati kuu ya chama ndio ina majukumu ya mwisho ya kiutendaji kwa ngazi ya matukio ya kitaifa. Na kwa misingi hiyo basi imeamulika kamati kuu ya chama chetu iitwe ikae kwenye kikao maalum tarehe 16 na tarehe 17 ambayo ni Jumatatu na Jumanne ya wiki ijayo, kujadili pamoja na mambo mengine muhimu, kujadili swala la utekaji, mauaji, kupotea kwa viongozi wetu na giliba nyingine mbalimbali ambazo tumekuwa tunafanyiwa na serikali na Chama cha Mapinduzi. Hilo la kwanza. Ili yale yote hatimaye tunayoamua katika mkutano huu yakapate uhalali wa kikatiba, uhalali wa kikanuni na uhalali wa kiutendaji. Hiki chama kimesimama mpaka leo kwa sababu tumeheshimu sana katiba, kanuni na miongozo ya chama chetu. Hilo la kwanza. La pili, vikao vyote vimetambua kwamba pamoja na kwamba tumemaliza kumzika mzee wetu Ali Mohamed Kibao, bado tuna viongozi wetu muhimu ambao hadi sasa hivi hatujui wamewapeleka wapi. Kwa makusudi kabisa na kwa itifaki ndani ya chama chetu, vikao vyote vimetambua kwamba ndugu yetu Jacob Mlai, katibu wa chama wa wilaya ya Temeke, aliyetekwa na wenzake, hadi leo hatujui aliko. Ndugu yetu Dionis Kipanya, katibu mwenezi wa chama chetu jimbo la Sumbawanga mjini, naye ni zaidi ya wiki 5 hatujui wamempeleka wapi. Kijana wetu Deusdedith Soka, Mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema wilaya ya Temeke, naye hatunaye miongoni mwetu na hawajatuambia wamewapeleka wapi. Kombo Mbwana, mjumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya ya Handeni, ambaye walimteka, wakamtesa, wakamtweza, na huyu alikamatwa.